Kutoka nchini Nigeria, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na nawapenda sana hapa namzungumzia Ruger pamoja na Benson ambaye zamani alikuwa anaitwa Buju. Huyu bana, hao wawili wamekuja na EP yao, which is really nice. Lakini something interesting ni kwamba wawili hao tulikuwa tunafahamu walikuwa na kama kabifu fulani, walikuwa na utofauti fulani na inawezekana wakawa hawakuwa poa. Lakini wao kuja na EP ya pamoja, it's something really interesting, na kuamua kwamba kuacha tofauti zao pembeni na kufanya kazi. It's nice and we love to see that, kwa sababu wakati mwingine mabifu kama of course inaweza kukupeleka sehemu, lakini inawezekana ikawa kuna time unaacha tu vitu vingine viendelee. Sasa wawili hao wameamua kuacha tofauti zao na mwisho wa siku kuwepo na EP ya pamoja. Lakini nikukumbushe ili beef lao inavyoonekana ilianzia Twitter huko kipindi hicho, na mwisho wa siku kuna namna mashabiki waga wa sometimes wanatengeneza hizi mabifu na kibongo bongo ni kuna inaweza ikawa inafanana na kama hiyo the way ugomvi wao ulivyo. Wawili hawa bana, EP yao inaitwa R&B na mle ndani ina ngoma 7, na moja kati ya ngoma ambazo mimi pia napo nazipenda inaitwa Bay, kuna nyingine inaitwa Party Monster, kuna nyingine inaitwa Not Done, na nyingine kali. Ukienda kwenye digital platform zao unapata more info kupitia EP yao. Lakini ngoma yao ya kwanza ilitoka muda kidogo, inaitwa Romeo Must Die, ilitoka Februari na tayari ina streams nyingi milioni 15 kwenye digital platform zote. Lakini pia napo ngoma ya pili ilitoka last week, yani Aprili hii, na mpaka sasa hivi inafanya poa sana, inaitwa Poe, na inafanya, again as I told you, inafanya poa sana. Unaweza ukaenda kwenda kwenye upande wa YouTube ukaiangalia ukaisikiza na vitu vingine vikawa poa kabisa.